Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Yes. Leo nataka tuzungumzie mwanamke ambaye anataka kukuondokea. She wants to dump you or she wants to leave you. Anaanza kubehave vipi? Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii ya Chapa Kuni mpaka itoe moshi, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Napiga kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Dalili ya kwanza, anaanza excuses. Excuses zenye hujui zinatoka wapi, mpaka unashindwa huyu, kwani nimemkosea nini? Anaanza kukuuliza uko wapi, unafanya nini, mbona siku hizi unipigii simu? Na hata labda ulimpigia simu kukawa na missed call, hakucall back, lakini yani anatafuta excuses, excuses after excuses, kitu ambayo unaona tu huyu kweli ni excuse ambazo anazo, ama anatafuta mbinu ya kuweza kukuondokea, yani anatafuta njia yenye atakupata na makosa. Number 2, not showing up wherever you ask her to come. Maybe uko na umempiga date, umemwambia tukutane siku fulani date, anasema sawa. Hiyo siku ikifika hakuji na wala hakuambii ati hatakuja. Unajua kuna ile prayer notification kuwa sitaweza kukuja sababu something has come up, na kuna ile ya kulenga kukuja. Umenipata? Alafu kuna hii number 3, she starts being busy all of a sudden. Anaanza tu kukuwa busy, yani si mtu ambaye alikuwa ni ule mtu mwenye unaweza muita wakati fulani anatokea, ukimwambia tuende mahali fulani mnaenda, ukimwambia leo nimeboeka kwa house you come tutulie, anakam. Yani alikuwa anaweza pata muda ya kuweza kukuja kukaa na wewe, lakini all of a sudden ameanza kukuwa busy. Zile outings hakuji, ile kukutembelea hakuji, yani anakuwa ako busy. Si ukam, leo niko busy, si tutakutana siku fulani, nitakuwa niko na date mahali, ninaenda mahali fulani. Busy, busy, busy. Number 4, she starts avoiding you and even your calls. Anaanza kukuavoid. Akikuona wewe ndio yule unatokelezea, woo, ameingia kwingine. Ukipiga simu hachukui, ama anapatia mtu mwingine kureceive. Sijui kama usha experience kitu kama hiyo. Dem umeongea na yeye tu poa, umemkatia poa, hata umepiga yeye kuni, lakini siku nyingine unapata mtu mwingine ndiye anachukua simu yake, lakini hujawahi piga simu mtu mwingine akachukua, lakini hiyo siku mwingine ndiye amechukua. Ama analenga kuchukua simu yako na hajawahi lenga. Huyu anakutoka, anakutoka smoothly bila vita. Number 5, she starts comparing you with her ex. Hata ex wangu alikuwanga na tabia tu kama zako. Umeanza kubehave kama ex wangu, ndio maana nilimuacha. Ex wangu alikuwa anajifanya tu hivi, vile wewe unajifanya tu vile umeanza hivi, ndio vile alikuwa anajifanya tu. Huyu anakutoka. Ama anakuja anaanza kusema hata ex wangu alikuwanga mzuri, ex wangu alikuwa ananigonganga hii kitu, ex wangu alikuwa ana spend on me, ex wangu alikuwa anafanya hii. Huyo anakutoka.
Toka. Yani anataka akufilishe ufeel, yani mpaka uanze kujidharau, uanze kuona yenyewe you are in the wrong place, uko place very wrong. My ex this, my ex this. Unakaa kama yani umeanza kubehave kama ex wangu. Hizi tabia zako zimekuwa kama fulani. Huyo ni mtu anakutoka. Number 6, she starts complaining about your lifestyle without coming up with any solution. Alikuwa anafurahia lifestyle yako, unavaa vile unataka, anasema ah, baby hii iko tu sawa. Hata siku nyingine anakuja anakuambia hey, tuvae vaa hivi, hii iko smart na wewe. Lakini all of a sudden ameanza oh, ile style yako hainibambi, vile unavaa mimi unaniaibisha. Yeah, my friends waliniambia hauvai poa. Yeah, hizi nguo zako hata haziko fiti. Na hakupatii solution, hakuambii kuwa anataka ufanye vipi ndio uweze kumpendeza. Ujaribu yako yote, lakini wapi, kuna hata, yani anakuacha hanging. Number 7, she starts complaining that you have no time for her and yet it's the same since you met her. Anaanza kulalamika hauna muda wake, lakini hivyo ndio vile mmekuwa since mkutane na yeye, hivyo ndio vile mmekuwa mkibehave since mkutane na yeye. Hamuja, yani anataka ya, yani unajua wakati mlianza na yeye, mkianza relationship huwa mna lay down your expectations. Mimi niko hivi na hivi, time siku fulani, time fulani ndio mimi naweza patikana ninakuanga niko free. Mimi niko hivi na hivi, siku fulani, time fulani ndio nakuanga tunaweza kukutana nakuanga niko free. Alafu mnakutana katikati, tukutane siku fulani, tukutane time fulani. Lakini all of a sudden she starts complaining about that arrangement. Anaanza kulalamika kuwa hauna time yake. Hapo lazima kukuwe kuna shida. Sijui kama unanipata. Mwanamke ambaye anaanza kuondokea tumadharau tudogo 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 tudogo, vita, kelele. Na hakukuwa mwanamke wa kelele, hakukuwa mwanamke wa vita. Kakitu kadogo ashazusha, kakitu kadogo ashakasirika, kakitu kadogo vita, matusi. Hakukuwa hata na kutusi, alikuwa na heshima sana, lakini ashaanza matusi, ashaanza tumadharau. Huyo ni mwanamke ambaye anakuondokea, huyo ni mwanamke ambaye anakuacha. So you need to trend carefully, sababu anaweza fanya jambo lingine hatari sana ndiye atoroke aende. Najua mtazamaji, maybe ushaisikia hiyo story kama hiyo ama ushawahi experience. See you in my next video.